Kuna visa vingine vinaweza kukupa funzo kubwa sana, na moja kati ya visa hivyo ni kile nilichowahi kusimuliwa na rafiki yangu kutoka pale Ukerewe, Bwana Matai Majengo, wakati anasoma.
Matai aliniambia hivi:
Baada ya kumaliza mitihani yao ya kufunga muhula wa kwanza akiwa kidato cha tatu, matokeo yakatoka na kwa bahati nzuri alikuwa wa kwanza darasani kati ya wanafunzi 50 kwa wastani wa alama 61. Ripoti ya matokeo ilikuwa ndio kitu muhimu kwa Matai. Siku hiyo baada ya kuipata ripoti hiyo, akaipeleka moja kwa moja kwa baba yake ambaye siku zote alikuwa akimsisitiza juu ya kufanya vizuri darasani. Matai alitarajia kuona furaha usoni kwa baba yake baada ya kuipitia ripoti, lakini mambo yakawa tofauti kidogo. Baada ya Matai kumkabidhi ripoti, baba yake aliuliza kwa mshangao, "Umekuwa wa kwanza kati ya wanafunzi 50?"
Tena kwa wastani wa asilimia 61.
Matai alijibu kwa kujichekesha na mwenye tumaini kubwa,
"Ndiyo baba, na nina furaha kweli leo, maana nimewapita wote."
Katika hali ya simanzi na kuonyesha kutopendezwa, baba yake alisema,
"Kwa uwezo ulionao kuongoza darasa kwa wastani wa asilimia 61 sawa na kufeli. Ni kweli umekuwa mtoto wa kwanza, lakini huu wastani wako hauendani na uwezo wako ninaojua.
Kisa cha Matai na baba yake kimeishia hapo. Kupitia kisa hiki unaweza jibu maswali mengi sana, lakini leo nataka nijibu swali muhimu. Je, Simba msimu huu kimataifa wamefaulu au wamefeli? Kumbuka Simba ametolewa na bingwa mtetezi Wydad Casablanca kwa matuta katika hatua ya robo fainali, lakini pia kumbuka ni msimu wake wa 4 sasa Simba imekuwa ikiishia hatua ya robo fainali klabu bingwa na shirikisho mtawalia. Swali la Simba kufeli au kufaulu nitalijibu kitaalamu kwa kutumia kisa cha Matai, lakini pia na kuhakikishia mfano huu utakufundisha kitu kwenye maisha yako ya kawaida na ya kila siku.
Kikubwa baki nami hadi mwisho.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Je, Simba msimu huu wamefanikiwa au wamefeli? Kufanikiwa ni matokeo ya vitu viwili. Kwanza, uwezo wako, na pili ni matokeo yako. Hii maana yake, ili kujua Simba imeperform vipi kimataifa, kwanza lazima tupime uwezo wake, yaani uwekezaji, aina ya kikosi ilichonacho na jinsi timu inavyocheza uwanjani dhidi ya hatua walioishia.
Acha nikupe mfano huu.
Klabu kama Manchester City au PSG, hizi ni moja ya klabu zenye uwekezaji mkubwa wenye lengo la kubeba ubingwa wa Ulaya. Ukitazama aina ya vikosi vilivyopo, benchi la ufundi na uwezo wa timu kwa ujumla, huhesabika kama kufeli ikitokea timu hizi hazijachukua ubingwa wa Ulaya.
Hii maana yake uwekezaji huzaa uwezo na uwezo hupima kiwango cha mafanikio.
Twende tukapime uwezo wa Simba kwanza upoje? Ni wa viwango vya juu au vya chini? Moja kati ya timu ambazo hazikuwa tishio kabisa msimu huu ni Simba. Kuna vitu vikuu vitatu ambavyo vimeiathiri sana Simba msimu huu.
Kwanza ni kubadilishwa kwa benchi la ufundi.
Moja kati ya sababu zilizoiathiri Simba mapema kabisa ni kuondoka kwa kocha Zoran Maki mwanzoni mwa msimu. Kuondoka kwake kulilazimisha timu kuwa chini ya kocha mwangalizi Juma Ramadhani Mgunda. Chini ya Mgunda, Simba ilifanya poa hasa katika mechi za mchujo na raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika. Timu ikiwa makundi, akaingia kocha mwingine Roberto Robertinho. Makocha watatu katika msimu mmoja, huku kila mmoja akiwa na falsafa yake. Lakini pia kila anapokuja kocha mpya, kipindi cha mpito hutokea. Hiki ni kipindi cha kocha kuingiza kile anachokiamini kama msingi mkuu wa mbinu zake. Zoran alipitia kipindi hiki, Mgunda kakipitia pia, na hata Robertinho naye amekipitia na bado anakipitia. Hii maana yake timu haijakaa pamoja na kuwa imara vya kutosha kiasi cha kuzifunga vigogo wa Afrika.
Sababu ya pili ni usajili.
Msimu huu Simba imesajili wachezaji 12: Ismail Sawadogo, Habibu Kyombo, Augustine Okrah, Dejan Georgijevic, Nasoro Kapama, Victor Akpan, Nelson Okwa, Mohamed Musa, Mohamed Watala nao Samuel kwa Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke na Moses Phiri.
Failed. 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 Failed.
Kati ya wachezaji 12, 9 wamefeli sawa na asilimia 75. Watatu walionyesha japo kiwango na sawa na asilimia 25 pekee. Maana yake Simba msimu huu kwenye usajili imepata hasara kubwa. Usajili haukusaidia kukifanya kikosi kiwe na ushindani, nguvu na uwezo mkubwa wa kurotate. Kiufupi, usajili wa Simba
failed.
Sababu ya tatu ni mabadiliko ya uongozi.
Wakati timu inajiandaa na michezo ya makundi, mara pap Babla aliyekuwa CEO anaachia ngazi, Imani Kajura anachukua nafasi. Mara kidogo uchaguzi wa klabu unafanyika, Simba inapata viongozi baadhi wapya, baadhi ya mambo yalijikuta yakianza upya. Kuondoka kwa CEO ghafla ni majibu tosha kuwa ndani ya uongozi kulikuwa na mambo mengi ya kutoelewana, migogoro ya hapa na pale ambayo yote kwa ujumla wake ilimaanisha kukosekana kwa umoja ndani ya klabu.
Sababu ya nne na kubwa kuliko ni kusuasua kwa mwekezaji.
Mo Dewji ni moja kati ya watu muhimu sana kwa Simba. Ili kujua umuhimu wake, jaribu kumsikiliza akiwa anahojiwa kuhusu Simba. Sikia gharama anazotumia kuisapoti Simba.
Kwa kweli ni kubwa.
Licha ya hayo yote, lakini kwa bahati mbaya hakuna mwendelezo, hakuna uwekezaji wa kweli, bali kuna ufadhili wa kulinda jina. Simba inahitaji uwekezaji zaidi ili kujenga msingi wa kujitegemea. Ufadhili ni mzuri, lakini isiwe ndio chanzo kikuu cha kipato kwa klabu.
Ufadhili sio chanzo cha uhakika.
Anachokifanya Mo kwa sasa ni kuwa mfadhili zaidi kuliko kuwa mwekezaji. Hii itaendelea kuwafanya Simba kuwa wapole kwa Mo kwa kila hali. Matokeo ya haya yote ni kuona timu inasapotiwa wakati wa mechi na wala sio wakati wa maandalizi kabla ya mechi.
Ng'ombe hanenepi siku ya mnada.
Eti kuna kipindi Simba ilikaa muda mrefu bila kocha wa magolikipa wala viungo. Timu haikuwa na tactical analyst. Timu ikawa inajiendea tu, lakini kwenye mechi kubwa unaona watu wanajitokeza. Maana yake wameshaona ufadhili hulinda zaidi majina yao kuliko uwekezaji. Timu inaendelea kuwa masikini. Kwa mambo haya manne, niambie timu ingetoboaje nusu fainali? Maana yake uwekezaji na uwezo wa timu kiujumla ni mdogo, na matarajio ya performance nzuri pia huwa ni madogo.
Niwe mkweli hapa.
Simba mbovu ilitarajia surprise kushinda mbele ya Wydad mbovu. Hii maana yake Simba haikutarajia mafanikio makubwa msimu huu, na ndiyo maana licha ya kutolewa, lakini Simba walijiona kama mashujaa waliokwisha fanikiwa, walioupiga mwingi. Nikwambie tu kuwa mwanzoni mwa msimu malengo ya Simba yalikuwa ni kufika nusu fainali kimataifa, hatua ambayo imekuwa ikiwashinda kwa misimu minne sasa. Lakini kwa kadri siku zilivyozidi kwenda, malengo hayo yaliporomoka kiasi cha kusahau lengo la kupiga hatua za mbele zaidi. Kwa mfano huu niseme tu kuwa Simba wamefanikiwa kulingana na uwezo wao hafifu wa msimu huu. Imagine ile Simba ya Didier Gomes ndiyo ingekutana na Wydad hii mbovu, na kuhakikishia ingetokea Simba akashindwa kufuzu, basi kocha angetimuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora wa kikosi cha kipindi kile. Hapa napo Simba lazima wajitafakari zaidi, hasa kwenye mambo hayo manne, kwa kuwa ndiyo yanayowatafuna. Kama kweli wanataka ubingwa wa Afrika, basi mambo hayo lazima yaangaliwe kwa jicho la tatu. Timu bora ni ile yenye malengo ya juu kwa kila msimu na wala sio kubaki kwenye hatua moja kwa misimu minne kama ilivyo kwa Simba. Unaweza kujiuliza kwa nini timu inafurahia kufa kiume tena kwenye hatua ile ile kila mwaka? Maana yake hatua hiyo inahitaji uwezo wa ziada ili kuivuka, uwezo ambao Simba haina. Badala ya kujipongeza kuishia hatua hii, ni bora sasa hivi kuanza kuweka mipango ya kuvuka hatua hiyo. Mipango yenyewe ni kwenye mambo hayo manne: benchi la ufundi, usajili, mwekezaji na uongozi. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, Simba wamefeli au wamefanikiwa kimataifa msimu huu? Tukutane kwenye comments. Hakikisha una subscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.